Mshambuliaji mwenye gari amewagonga waumini waliokuwa wakitoka msikitini mjini London, akamuua mtu mmoja na kuwajeruhi wengine 10. Polisi imesema mtu aliyefanya kitendo hicho hakuwa akijulikana kwa itikadi kali za mrengo wa kulia. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amelaani shambulio hilo akiliita la kigaidi dhidi ya Waislamu na la kuchukiza. Mazungumzo juu ya Uingereza kujitoa ndani ya Umoja wa Ulaya, Brexit, yameanza rasmi leo. Mchakato wa mazungumzo hayo unapaswa kumalizika ifikapo Machi mwaka 2019. Pande zinazohusika, Uingereza na Umoja wa Ulaya, zinatabiri mazungumzo hayo yatakuwa magumu. Chama cha Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa kimepata ushindi wa kishindo katika uchaguzi wa bunge. Chama hicho LREM kimejizolea viti zaidi ya 350 katika bunge lenye viti 577. Mwanasiasa wa sera kali za kizalendo Marine Le Pen kwa mara ya kwanza amepata kiti katika bunge la nchi yake. Vyama vikubwa vilivyozoeleka vimeshindwa vibaya katika uchaguzi huo. Moto mkali umeua watu 62 nchini Ureno na kuangamiza vijiji kadhaa. Wazima moto wameendelea na shughuli usiku wa leo katika baadhi ya maeneo. Familia za walionusulika hivi sasa hazina sehemu ya kuishi. Ureno imetangaza siku 3 za maombolezo kwa wahanga. Shambulio la wanamgambo limeua watu wawili na kujeruhi kadhaa katika eneo la burudani linalopendwa na raia wa kigeni nchini Mali. Wageni wapatao 30 wameweza kutoroka kitisho cha wanamgambo hao. Jeshi la Mali limesema wanamgambo 7 wameuawa kuhusiana na shambulio hilo.